Fredrick Matiang'i, kiongozi ambaye anawania kiti cha President 2027, baada ya kukaribishwa kwa shangwe na vigeregere, kwa hivi sasa tena tunasikia amerudi USA. Sasa tunashindwa ameendea msaada, ameendea pesa, ni nini ameenda kufanya? Lakini tusiweze kutupa mbao tujue ya kwamba ama kujudge mapema. Anaweza kuwa ameendea hizo madona, anaweza kuwa si kutoroka tena ametoroka, unless hayuko serious, kwa sababu hawezi fanyiwa campaign akiwa kule Amerika, itakuwa sasa hiyo ni jokes. So kama anataka kuwa kiongozi 2027 abaki tu hapa Kenya, ang'ang'ane kama wale wengine. Hebu kwanza sikia Donald Trump hivi akimpatia pongezi kwanza.
Fred Matiang'i, continue being in opposition. You will go far. I see you as the next president of Kenya. I support you. Continue fighting for Kenyans.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Point number 2, inaweza kuwa basi ni uoga. Amefika hapa ameona hii kitu hatawezana nayo, hii kitu ni ngumu, hii kitu inahitaji kwanza pesa, hii kitu inahitaji ukuwe kichwa ngumu, inahitaji ukuwe hata uko tayari kukufa. Hebu imagine umetoka ma USA na unaelewa hizo mavitu, umesoma majuu, so unajua story na ma security, kukuwa secured, alafu kufika hapa Kenya lazima ukuwe katikati ya watu ambao hata hujui ni nani, watu ambao wanaweza kukurushia hata kiatu anytime, kama jinsi ambavyo tuliona William Samoei Ruto akirushiwa kiatu. So sijui kama ni kuogopa, na kando ya hayo kutishiwa na viongozi wetu nchini Kenya. Sikiza hii video.
Wewe unafikiria huko Kisii hata hii maneno mnasikia sikia mtu atatoboa? Kama hamkutoboa hiyo wakati mwingine mlikuwa na nguvu. Saa hii my friend, mimi niko hapo na mimi ni chief whip bwana, wacha kucheza. Tutawhip nyinyi mpaka na viboko. Iko sawa, iko sawa? Yes, ile wakati nguvu ilikuwa mingi. Sasa saa hii hakuna kitu mko acha. Watu wanakuja kuchezea chezea hapa rais. Lazima pia yeye amalize yake 10. Ama namna gani? Akimaliza yake 10, mimi na Kimani Ichung'wah tutakuja hapa tuwabembeleze mtupatie yetu. Ama hatutoshi? Si huyu Kimani Ichung'wah anatosha? Na si mimi natosha pia? Yes.
Lakini ndio huyu Matiang'i akuwe na chance, lazima afike pale kwa meza ya kitaifa atuoneshe na ushahidi ya kwamba ameunganisha jamii ya nyumbani 2.5 ako nayo kwa meza. Sasa ndio tuanze kuulizana, okay, Bwana Fred Matiang'i umekuja na 2.5, fine, formula gani tutaweza fanya tukusaidie? Hiyo kura yenu ndio Ruto alikuja naye, kwa hivyo inawezekana, it's possible. Lakini shida pale kwenu ni kugawa kura zenu, zingine mnapatia Raila, zingine mnapatia Ruto, zingine mnapatia nani. Wakati umefika, kama mko serious ya kwamba mngetaka kijana wenu akuwe pale kwa serikali, either president, deputy president ama chief cabinet secretary, whichever, ile tutasikizana, kwa sababu pale tutaketi, lakini tunataka Wakisii wakuwe ndani ya hii serikali.
Eh? Alafu mnapea mtu kwa nini work permit kuja kuwa site manager, site manager wa construction. How many Kenyans tuko na Kenyans wako hata na degree na kutoka university nini? Sasa wewe bwana umekuwa hapa 2013, kazi yako ni kumanage construction site, eh? Wapi unafanya kazi?
Mimi nashangaa. Saa hii nimeona picha ingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathi Gachagua ni new dawn in Kenya. Jamani, jamani bana. Unajua saa ingine mimi nataka hata Yesu arudi haraka. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukhisa Kituyi, naona inaitwa nani ile mwingine, ile Chris Wamalwa, eh? No, Eugene Wamalwa. Naona watu tumetembea nao miaka mingi mpaka tukanyoroshwa, tukalia pamoja ati new hope, new dawn. Unajua sasa tangu mzee Ojwang akufe, vitimbi sasa imeenda kwa wanasiasa. Sasa hii ni vitimbi sasa hii. Your Excellency, the country is more serious than those jokes. Very serious. Because these people you are seeing here today, they have gathered here today. Some of them almost slept here last night to come and meet their president so that they can interact with him, So that they can listen to him, so that he can tell them what plans and what programs he has for them. Watu wanaenda sasa sherehe, wanatembea na magari sijui ngapi, wanafanya sijui muziki kila pa. Jana I was watching kitimbi ingine hapa Kisii. Sasa mimi nilikuwa nafikiri wananchi wataambiwa what they are going to do for them, what hope they have for them. Wanaenda ku launch Ruto must go. That one you don't need any launching. Unaweza sema tukiwa Nairobi kwa microphone, watu wameshasema mpaka wamechoka. Wamesema Moi must go. Nilikuwa primary school. Uhuru, sisi tulisema Uhuru must go, amemaliza miaka yake 10. Si huyu must go. Sasa ndugu yangu, let us look for something else. That one is not working. And must go is normally popular. Must go in Kenya is very popular when the president is not coming from certain region. Hata mimi saa hii ukiniwachia hii kiti watasema Junet must go. Sasa hii must go ni mambo tu ya story, tuendelee na kazi. This broad-based government of you, that you have formed, Your Excellency, sisi kama watu ya ODM.
Niongee na Wakenya kutoka kaunti zote za Kenya. Mtanipea nafasi hiyo? We tuko na shida. Oh, yeah. I want to tell you this, my friends, because I know when there are challenges in a country such as we have now, and we have many challenges, let us not pretend we have serious challenges. We can very easily be tempted to turn against each other, we start beating each other, be divided, and to mess ourselves up and destroy our country. I want to ask you, my fellow citizens, tafadhali nawaomba, tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili nchi yetu iwe sawa sawa. Tumekubaliana? Mimi nawashukuru sana, tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Hapa this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto ili tuende polepole tufike hapo. Mungu na wabariki, asante.
Matiang'i akuje Kapkatet.
Unauliza.
Mtamsupport?
Matiang'i alienda wapi? Alijificha wapi?
Eh?
Akuje.
Eh?
Mambo ya ukabila tunapiga kura, tunapiga mtu mwenye Aingie kwa kiwanja.
Eh?
Akuje.
Eh, sema jina yako mzee.
Naitwa Geoffrey Ngetich.
Aha.
Naishi Kapkatet hapa.
Eh.
Nimesoma university na sijapata kazi na nimesoma kabisa mpaka saa hii niko bado naomba pombe.
Aha. Eh?
Naomba
Na bottom up.
Hakuna bottom up.
Eh?
Uko wapi? Bottom up uko wapi?
Pombe.
Eh.
Mimi ni mlevi.
Kwa hivyo wananchi mko na ujumbe gani kwa Rais Matiang'i?
Matiang'i akuje hapa.
Eh?
Tupatane tuongee, tuongee hapa tumalizane. Akuje ground.
Akuje ground.
Akuje ground. Hapa ni wapi? Kapkatet.
Kapkatet.
Eh?
Hapa ndio tunaamulia kila kitu. Kericho County.
Ongea, huyo aongee.
Wacha kijana aongee majina yako.
Tumeteseka na Kasongo bwana.
Sema majina yako. Sema majina yako kwanza.
Mimi ni Victor Rotich.
Victor Rotich, eh?
Kapkatet.
Aha.
So tumeteseka kwa hii serikali.
Aha.
Tunataka Matiang'i akuje tu support yeye. Akuwe president.
You are a driver.
Eh.
Ongea. Ongea.
Ndio mtoto.
Majina yako Joseph?
Okay, mnaitwa Dominic Kiplangat.
Kaka mula.
Dominic?
Dominic Driver. I'm a driver.
Oh, Dominic Plagat. Okay.
I'm a driver matatu. Hatuna kazi.
Aha.
Tunasema Matiang'i akuje.
Aha.
Tutapatia support ya kweli.
2027.
Mama.
Amejificha wapi? Alienda wapi?
Wapi wa mama?
Matiang'i huko.
Mimi mama. Mama, utaongea na mama.
Akuje Tanzania kama Matiang'i ako Tanzania, nani anajificha atoke?
Ongea na mama sasa. Ongea na mama.
Tuone
Mama, rekodi mama anaongea.
Ongea na mama.
Eh, nimemrekodi.
Nataka Matiang'i anajificha wapi?
Ongea na mama.
Alienda Tanzania. Kama ako Tanzania afukuzwe Kenya.
Mama,
Akuje ground. Sasa akuwe president.
unaitwa nani mama?
Naitwa Evelyn kutoka Kericho County.
Oh, Evelyn, Kericho County.
Kericho County.
Ah, sawa, tutamfikishia ujumbe, atakuja Kapkatet.
Haya, wewe.
Ah.
Tumeshukuru kwa nia yenu nzuri, tushikane wote tusupport Matiang'i.
Wewe, acha. Ako nipe soda.
Mheshimiwa ndio huyo.
Huyu
Eh, huyo. Sorry, sorry.
Sawa, tutarudi tena siku nyingine.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.